Gicha, lakini ukiongozwa na masharifu wenyewe na masatidha wetu kutoka Mambrui, Kenya, ukiwa na sharifu pia Sharifu Abbas kutoka Dar es Salaam mwaka huu. Mashallah, ugeni wetu tena umefika muda muafaka. Wakati mwingine unafika kabla ya dhuhuri kidogo, wanaenda kuswalia dhuhuri Bumbuta, lakini mwaka huu utapata bakti, utaswalia hapa, utapata muongozo wao na ratiba yao vile itakavyokuwa. Lakini sisi letu kubwa sana mwishoni ni dua, ili tuendelee kuwa na nishati katika dini. Lakini nishati kwenye dini ikiwepo, mambo yatakuwa yanaenda. Kwa hiyo inshallah, sasa hivi wakati tunasubiri wengine wanakamilisha kujiandaa kwa ajili ya sala ya dhuhuri, nitamwachia fursa hii Al-Ustadh Fadhil, yeye atajua nini kiendelee kabla ya kukamilika, tuswali alafu ratiba iendelee inshallah. Fadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Tunaona himma iliyokuwa kubwa na mapenzi ya dini ya Kiislamu yaliokuwa makubwa na nyoyo zilokuwa ziloshikana na ikidulisha ni mjengo huu wa msikiti. Tulipita hapa, tunapita mwaka huu wa tatu, mwaka jana tulipita pasina taarifu, tukashuka tukapokewa vizuri tu hapa, wazee na vijana wakatuomba tukae hapa, sababu walikuwa kwa taarifa, ili watuweze kutengenezea maji moto. Tukaomba udhuru, tukaomba kahawa. Ile kahawa imezungumzwa kuanzia tulipoondoka mpaka tulipofika Mombasa, mpaka leo tukiondoka safarini Masange, jamaa wanauliza ile kahawa iko? Iko? Ah, basi iko kahawa. Sabudi, namsikia Kamadi, kahawa iko bwana. Siniulize sana kahawa ile kahawa iko, maana aliwagusa ubongo bwana, ikawa huzungumzwa kahawa hiyo hata barazani kule kwetu, pamoja na Said al-Mudir Mwenyezi Mungu amrahamu. Alasiri tuna kikao chetu pale cha kupeana fikra, na wapi tumekosea kuirekebisha, na wapi tutakatengeneze kuletwa kahawa kisha. Lakini ikawa kila kile cha kahawa mazungumzo ya kahawa ya Kisaki, kila kile cha kahawa mazungumzo ya kahawa ya Kisaki. Naam. Basi hali namna hiyo. Tukisha kwa mdogo kwa mwaka mmoja, kwa hali za watu namna walio na hali ya uchumi namna iliyo, si mengineo, si utajiri, lakini ni mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu, mahaba ya kupenda dini ndiyo imesababisha mambo yawe namna hii. Na insha Allah kwa baraka za dua za wakubwa zetu hawa, mambo tutengea hapa. Kulipobakia ni mkia huu, ng'ombe malizika, tamalizika tu. Nimezungumza hapa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mara nyingi kila kipita mzungumzaji ni mimi hapa, lakini leo tuna Sharifu Said Abbas. Madamu tutasali hapa, tunasali saa ngapi?
Tufanye madamu ni watu wa mjini tulioko hapa, tuzungumze ili tukimaliza kusali tabaruku kuondoka tu. Said Abasi, ama kamata yako tuzori.
Inshallah mnipe nafahati mliopewa na walimu zenu.
Amna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Salatu wassalamu ala al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akramin wattabi'in alaina ma'ahum ila yaumiddin wa ba'd. Sikuwepo mwaka uliopita, lakini kwa hadithi nilizozisikia pamefanyika kazi kubwa ambayo inastahili kupeana moyo na kuhimizana, tumalizie palipobakia, tukamilishe, twendeni na hima ile ile, twendeni na nguvu ile ile, ila tuhimizane kwamba hichi tunachokifanya ni akaunti tunaweka akhira. Hichi tunachokifanya ni kila mtu anajijengea nyumba yake akhira peponi. Mtume anasema man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote anamjengea Mwenyezi Mungu msikiti, basi Mwenyezi Mungu naye anamjengea nyumba peponi, hakopeshwi. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, tushindane katika hizi, tushindaneni kwenye mambo haya, mambo ya kheri, tusogezane, tuambizane, tusukumane humo, tuambizane kwamba hii ndio sadaqatun jaria, hii ndo amali yako uliyotanguliza, hii ndo kheri utakayokuipata kesho akhira. Leo tunasoma hapo, tumeeleza, tumefungua msikiti ambao wa Majma ul Ahbab, unaitwaje hapa tulipopita? Haire. Tumefungua msikiti pale Haire, tumezungumza kidogo baadhi ya mambo yanayohusiana na msikiti, tukaeleza kuhusu sadaqatun jari ambayo tunaisema maiti anapozikwa kinachompelekea thawabu ni vitu vitatu, mojawapo ni sadaqatun jaria, na kuweka kitu katika msikiti, hata ni tofali, hata ni simenti, hata ni mchanga, hata kama ni nguvu zako mwenyewe, huna hela, umekuja kusaidia ujenzi, au unalipa, kuwalipa vibarua, kuwalipa mafundi, chochote unachoshiriki katika kukamilisha msikiti, basi thawabu zake zitakuijia, zitakufuata wakati wewe umeondoka. Sasa hivi utapewa, na ukiondoka bado zitakuwa zinaingia. Ndio kitu pekee, vitu vitatu pekee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba ukikatiza umri bado zitakuwa zinakuletea thawabu. Mojawapo ni sadaqatun jaria. Hapa naona bado vitu vingi sana, madirisha yamewekwa chuma tu, bado madirisha yenyewe hajawekwa, hapajawekwa gypsum juu, sijui kama mtakuweka nini, mambo ya umeme, mambo ya rangi, mambo ya tiles, sijui kama mmepanga hayo. Kuna vitu vingi vya kufanywa hapa. Huku ndo tushindane, wataawanu ala albirri wattaqwa, tuimizane na tusaidiane katika mambo mema, mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu, mambo ya kheri, tusukumane huko, tuelekezane huko, tuache kusaidiana katika ubaya na dhambi na uadui na kukatana na uhasama na kutengeneza sababu za kuwapasua umma wa Kiislamu, kuwatenganisha watu, kuchochea fitna katika familia, kuwaweka mbali Na kufanya ubaya, dhulma, kibri, ujbi, tuziondoshe kwa kutengeneza mapenzi, kwa sababu Uislamu unatuhimiza sisi mwanzo kupendana sisi kwa sisi, ili tushikane, tuhimizane kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tujapendana sisi, hatutaweza kuhimizana, kuambizana mazuri. Tukichukiana tutatamaniana mabaya, kila mtu anamtamania adui yake akutwe na mambo mabaya. Mfano Kiswahili tunasema adui muombe nini? Muombe njaa. Adui muombe njaa. Sasa tukitengeneza uadui tutaombeana njaa. Tukiuendeleza uadui na uhasama, ina maana tunakuwa tunaombeana mabaya, ili usiamke ukaja ukamwelewa, ili usikae sawa, yeye atakasirika, ili usikae vizuri, yeye ataumbuka aliyosema, ili usiendeleze usikae sawa sawa, yeye ataonekana nani? Utaonekana una hadhi ukikaa vizuri, yeye ataonekana sie, kana kwamba riziki anazipanga yeye, kwamba wewe akubanie iwe nzito kwako, anatamani afanye hivyo, anatumia kila njia, mpaka njia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazitaki katika sheria. Tunaendelea mpaka kwa washirikina kwa sababu ya ubaya. Yote ni nini? Kukosekana mahaba, mapenzi ndani ya nyoyo zetu. Mapenzi yakiingia katika moyo hayakai na uadui. Mapenzi yakibaki yakiingia katika moyo hayakai na dhulma. Mapenzi yakiingia katika moyo hayakai na uchafu wowote. Hiki ndio kipimo. Ukijiona unamtamania mwenzio ukasema adui umuombe njaa, basi hujapenda bado. Unatakiwa utie mapenzi. Tunatakiwa tupendane, tuhurumiane, tukumbatiane, tushikane, tusaidiane, tuokoane, tuelekezane. Haya yote hayapatikani mpaka kuwe na mapenzi. Waliyadhu billah, ukitengeneza uadui, wakati mwingine unaweza kukutwa na shida na taabu, ukashindwa kupata mtu akuja kukupa msaada. Unashindwa, mtu anasema huyu ni mbaya wangu, mimi namsaidia vipi? Tena unafurahi kwamba atokomee tuko. Si ndivyo watu wanapofanya huko mitaani jameni? Si ndivyo yanavyokuwa huko, kwamba hali imemkuta tena, tunaambizana umeona limemkuta. Umesikia taarifa hizo? Jamaa kesha ingia katika 18. Wakati dini inatuambia, dini inatuambia taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Tukipita katika haya na tukatengeneza mapenzi, basi maisha yetu yatakuwa bora. Utakapopata shida, unaweza hata usiongee mtu akakujua. Na ndivyo walivyoishi Waislamu, ndivyo zilivyoishi kuruni ambazo zilikuwa na maadili ya dini. Akikosekana mtu tu katika swala, anajulikana ni ratibu wa swala, anatafutwa fulani akosekani kwenye swala ya jamaa, yuko wapi? Tumtafuteni ndugu yetu, kakutwa na nini? Anatafutwa habari zake, ni ndugu yetu, ana nini jamani? Alfajiri akosekani hapa. Leo siku ya kwanza tunauliza, leo siku ya pili tena, afuatwe nyumbani akaulizwa, bwana ndugu yangu una nini? Nimebanwa sijui hiki na kile. Umeenda hospitali? Ngoja ngoja mwanzo. Umeenda kwa kutafuta matibabu? Alishindwa kusema, jamani, unajua ndugu yetu anauma na hana hela ya kwenda kujitibu. Au mtu atapo bila kuongea, unacho mwenyewe, unajua huyu ni ndugu yangu, sababu mna mapenzi, mnapendana. Unamfinyia tu hela taratibu, au unampeleka kwenye kituo cha matibabu akatibiwa, unamlipia. Haya ndio maisha tunatakiwa tuishi.
Tukiwa na mapenzi tutatengeneza jamii ambayo itajiweza. Mwanzo itakuwa na umoja, itakuwa na msaada, itakuwa na maendeleo, kwa sababu mtakuwa na nafasi ya kuweza kukaa meza moja mkajadiliana. Lakini leo unaitwa katika kikao, nasema fulani yuko pale, mimi yule adui yangu. Mwanzo nikienda sijui kama ana irizi yule, kaenda kachukua irizi kuja kunimaliza mimi pale. Tunaogopana jamii, nataka kupeana mikono vijiweni. Haya ni ya kweli ama sio kweli? Ni kweli si kweli? Kwamba yule kimpa mkono anaweza kuniletea madhara mimi, tunafika hali kama hiyo. Ndio dini yetu inavyosema hivyo. Majma ul Ahbabi tunakuja Majma ul Ahbabi, slogan yetu ni kwamba ugomvi haurithiwi na dini inakwenda kwa mapenzi. Jina lake ni Majma ul Ahbab, mkusanyiko wa vipenzi vya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatujafika mbali, maadamu sisi ni binadamu, tunajiuliza sisi tumejileta wenyewe ama tumeumbwa? Tunamuumba, si ndio? Muumba wetu anatujua, hatujui? Ametuelekeza, ameteremsha mitume kutuelekeza kwamba tufanye nini ya maslahi yetu, si ndio? Tumuulize mtume anatuambia nini? Tuachane na haya mambo, tuachane na ugomvi, tuachane na hasadi, tuachane na mambo mabaya mabovu, tujipambe na mambo mazuri. Ndio maana wanazuoni waliopita walivyoona hali ya binadamu wakatengeneza namna ya kumhadhibisha, namna ya kumlainisha, namna ya kumwelekeza binadamu kumwelewa Mola wake vizuri. Kila mmoja akaja na tarika yake, ndio zikaitwa turuq. Ni kwa ajili ya kuzilainisha nyoyo na kukuelekeza, kukupitisha njia salama ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njia ya mapenzi, njia ya kujikinga na ubaya. Ubaya manake upo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa sura mbili, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, kwa ajili ya kujikinga na shari la mambo la majini na binadamu washawishi, pamoja na hao min sharri nafathati fil uqad, wanaopulizia vifundo. Zipo njia zake za kujitibu, zipo njia zake za kisheria za kujitoa katika haya mambo, na anayesadiki hayo huyo amemkufuru Muhammad. Man ataa arrafan au kahinan wasaddaqa bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Anayemwendea mpiga bao, mpiga ramli, au akaendea kahin, wapandishao majini au wanakupa habari za kukuletea fitna, aliyekoroga ndugu yako karibu, mnaokula naye sijui kwa jirani, mrefu mweupe mweusi, amekaa pale na kufanyia vile, fitna tupu. Ukamsadiki anachokisema ni kweli, basi umekufuru aliyeteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini yetu ni dini nzuri, dini yetu ni dini ambayo ni salih kwa maisha ya kibinadamu. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Mwenyezi Mungu anasema katika aya yake Qur'ani, ala ya'lamu man khalaq. Wewe umekiumba kitu kisha ukijui kile ulichokiumba ni kweli ni sahihi hiyo? Wewe umekitengeneza kitu kisha ukijui kile kitu ni kitu gani? Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Mungu amekuumba hajui maslahi yako yako wapi. Mitihani lazima, mitihani lazima, mitihani mwanzo ndio sunna ya mitume. Mtume gani ambaye hajapata shida, hajapata mtihani? Hebu niambie wewe ni nani usipatikane na shida? Kwa nini ukipatikana na shida hiyo ni uende ukatafute msaada kutoka na njia ambazo Mwenyezi Mungu akwambia ukienda kule umemshirikisha yeye. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika, chini ya hapo anasamehe, lakini sio shirki.
Tengenezeni mazingira ya kupendana ili tuweze kuwa karibu, tuweze kuambizana, tuweze kusaidiana kimawazo, tuweze kutushikane, tuwe na kauli moja, tuwe na mahaba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahaba ya kweli ndiyo atakao kutujengea sisi tamaduni nzuri, tamaduni ambayo itakuwa ni salama kwa kila kiumbe, sio kwa binadamu tuna, kwa kila kiumbe kinachokuzunguka kitakuwa na usalama, na kwa kila jinsia, mume, mke, kubwa, dogo, kwani Uislamu tumemwekea kila mtu haki zake. Mkubwa mrahamu mdogo, mdogo amheshimu mkubwa. Mume amtukue mke ni mshauri, sio mtumwa, na mke amsikilize mume katika mambo ambayo hayatoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu kina haki yake. Mtoto awaheshimu wazee wawili, awatukuze. Pepo kwa chini ya nyayo za mama yake. Kila kitu katika dini kina haki zake. Cha msingi na kikubwa ni kusoma. Huwezi kuelewa yote haya mpaka tuendeni tukasome. Na kusoma sio kwa watoto tu. Alilmu min almahdi ila allahdi, ni kutokea mbeleko na bembelezwa mpaka ufunikwe utiwe sanda. Hapa katikati wewe unatakiwa usome. Nategemea uko katika mazingira gani, utasoma vipi. Sio kuna darasani tu ndo kusoma, kuna madarasa yamewekwa, kuna mambo matukio yanatokea, kujipendezesha, kusikiliza. Sasa hivi kila mambo tele ambayo yanaweza kukufanya wewe ukaweza ukasoma chochote unataka kukiuliza, muhimu unakipata katika sosi ambayo ni tegemewa, mtu anaeleweka. YouTube ziko, maredio yako, TV yako, ni wewe tu na kutaka na kutotaka. Madarasa tumewekewa misikitini. Inshallah tunashauri kama hakuna madarasa hapa, basi inshallah uongozi wa hapa msikitini ufanye bidii, uweke madarasa ili aweze kuwaelimisha watu japo kila wiki mara mbili mara moja. Tuzungumzeni masuala muhimu yanayohusu dini yetu, masuala muhimu kama masuala ya swala, udhu wetu, namna ya kuswali, itikadi zetu, tuwafundishe watu mambo mengi, tufanye miradi ili tuweze kuwakinga jamii zetu. Tusomeni dua, tufanyeni dua mara kwa mara. La yaruddu alqada illa ad-du'a, ad-du'a mukhu al-ibada, wad-du'a silahu al-mu'min. Tufanyeni mambo kama haya ili tulete neema katika kijiji chetu. Lakini tunajiachia tukisha wanataka Mwenyezi Mungu akuletee kheri, itakuja wapi? Bijiddin la bijaddin kullu majdin, kwa kujipinda, kwa kuyataka ndio utapewa. Sio sema babu yangu babangu mimi alikuwa shehe, basi leo shehe unakuvaa moja kwa moja. Hapana. Laisa alfata man yaqulu bikana abi, innama alfata man yaqulu hanadha. Yaliyopita, tilka ummatun qad khalat. Tutengenezeni, tuwe na bidii, tuambizane. Tukishindwa kuambizana kwamba kimwambia atakasirika, hatutasogezana. Tukiogopana macho, muhimu tuende kwa njia nzuri, billati hiya ahsan. Sio kwamba tukabiliane na mtu tena tuende tukatengeneze balaa lingine, tukatengeneze tena ugomvi mpya. Kuna watu ukiwaambia kitu hata kama ni cha kweli hataki kukosolewa. Ni binadamu wachache wanaojielewa ndio wanakubali ukimwambia jambo ambalo la kumweka sawa anakusikiliza. Lakini binadamu wengi, tunasema wengi, sio wote, wengi makosa yake anayajua, bali linsanu ala nafsihi basira, lakini hataki kuambiwa. Akiambiwa ina maana hutaki kubadilika, ina maana huna mapenzi. Hakuna mapenzi katika moyo wako. Kama unaipenda dini, unakaa chini ya sheria ya dini. Tasil ilaha wa anta tudhiru hubbahu, hadha la umri fi alqiyas shani'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u.
Na maasi Mwenyezi Mungu, kisha wewe unadhihirisha nampenda, unaficha ile mabaya yako, hutaki kuambiwa, na ukiambiwa unatengeneza ugomvi kabisa. Kwa nini sio mimi? Na unakana unafanya mambo yani ya maajabu ajabu, kisha huku unasema unamwogopa Mwenyezi Mungu na unakuona katika swala, kumbe wewe ndio dhulumati mkubwa. Tunakuona na swali hapa, kumbe ndio fitina, unaofitinisha watu. Tunakuona unaswali, kumbe wewe ndio mbaya kabisa. Tujitathmini, tuwe na mapenzi ya kweli, ndio dini yetu inatuambia na ndivyo inavyotufundisha. Tukipenda tutafata tu, lakini tukilazimishwa ndio hivyo, tutakwenda kwa shingo upande, watu watuone tuko hivi, kumbe sio. Tujaribu kujirekebisha kwamba binadamu ni kiumbe ambacho kwamba ameumbwa na aliyemuumba amemwelekeza njia sahihi ya kupita. Kwa hiyo tuipende, tuipende, na kuipenda ni sisi wenyewe kuambizana na kurudi kusoma na kutaka kusoma. Tuwapeleke watoto kabla na wao hawajakuja kujutia wakiwa wakubwa kwamba hatujasoma, kama unavyojiona wewe. Maana sisi watu wazima wengi tukisha kufika katika umri sasa, majukumu yamekuwa mingi, ndio na umefika muda sasa unaona kwamba rujuu ila Allah, unaanza kujutia, kwa nini sikusoma mimi, natamani ningekuwa na mimi nimesoma dini vizuri. Sasa kabla ya watoto wetu hajafika haya, tuambie kwamba jamani, sisi tunajutia, na tufanye himma na bidii kuwapeleka madarisi na kufanya himma wale walimu waliopo tuhakikishe wanaishi vizuri. Sio mwalimu anaishi vibaya, mumlazimisha kusoma, lakini yeye mwenyewe hawezi, hana chakula. Mfumo mzima wa taalimu wa mafundisho tunatakiwa tuujali ili tuweze kupata maadili mazuri. Tumfundishe mwanamke mama maadili yake, wajibu wake, na ajitambue umuhimu wake katika jamii, kwamba yeye ndio mlezi. Kwa hiyo akitengenea yeye atalea kizuri, akiharibika yeye atalea malezi ambayo sio ya maadili ya Kiislamu. Tukielezana hivyo na kila kitu tukakirudisha katika hali dini yetu imetuamrisha, basi inshallah tutanali saada. Na naona inahisi nimechukua muda mkubwa kwa sababu wakati wa swala umefika na umepitiliza, ila ni wajibu tupeane nasaha mbili tatu. Tukikutana kama hivi, tukitopeana nasaha tunapata dhambi. Mungu atujalie tuwe ni funguo za kheri, tusiwe ni funguo za shari. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Atujalie tuwe, atupe husnul khatima wakati umri wetu umekwisha. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.